Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin wa ala alihi wa ashabihi ghurril mayamin, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaenda kukumbushana juu ya faida zinazopatikaniwa katika Al-Qur'anul Karim. Kama tunavyojua, Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndani yake kitabu kama hichi kimekusanya mambo mengi na kuna siri nyingi ndani yake. Na siri kama hizi wale ambao kwamba wanaweza kuzichambua ama kuzijua siri kama hizi ni wanazuoni ama maulama. Na vile vile wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kuisoma Qur'an kama hii kwa kuzingatia na kuzama ndani, ndio wataenda kuzijua siri kama hizi. Ama kuzisoma kwa juu juu kama tunavyosoma sisi, kusoma bila ya kuzingatia, kusoma kama maneno mengine ya kawaida, basi faida nyingi na siri nyingi zitakuwa ni zenye kutupita sisi. Leo tutaenda kuangalia moja miongoni mwa sura za Al-Qur'anul Karim, nao ni suratu Yasin. Sura kama hii imebeba faida nyingi na vile vile kuna siri nyingi ndani yake. Lakini kama tulivyotangulia kusema kwamba siri hizi watakaozichambua ama kuzijua ni wanazuoni na wale watakaoisoma Qur'ani kwa kuzingatia na kuzama ndani. Suratu Yasin ni iko na majina, na miongoni mwa majina yake inaitwa Ad-Dafi'a, yani sura yenye kuzuia ama sura ya kinga. Na vile vile sura kama hii miongoni mwa majina yake Al-Qadhiya, ni sura yenye kukidhi haja, sura ya kukidhi haja. Sura kama hii iko na faida nyingi na iko na siri nyingi, na siri kama hizi huwa ziko na maana yake. Kila siri iko na maana yake. Unaweza kumpata mtu tokea alipozaliwa katika tumbo la mamake, huenda akawa amepatikaniwa na uchawi au akawa amerogwa. Katika maisha yake yote hayo akawa anaishi hali ya kuwa anaishi na uchawi au uchawi kama ule uko ndani ya mwili wake bila kutambua. Basi sura kama hii ndio itakuwa shifa yake na vile vile ndio itakuwa tiba yake. Na sura kama hii sio kwamba utaisoma kama unavyosoma wewe, bali kuna namna yake. Kuna namna ya kusoma sura kama hii au kusoma sura hii kwa ajili ya kujitibu. Leo hii tutaenda kuangalia namna ya kuisoma sura hii kwa ajili ya kujitibu na uchawi. Hata kama uchawi ule umekaa miaka mingi katika mwili wako ama toke ulipozaliwa, bila shaka utakapoenda kuisoma sura hii kwa namna hii nitakayoitaja, basi utapata tiba na vile vile utapata pozo ndani yake. Suratu Yasin iko na mubin 7. Ukisoma suratu Yasin mwanzo mpaka mwisho, kuna aya 7 ambazo kwamba hazijafuatana kwa mpangilio. Kila aya kama hiyo mwisho imeishia na mubin. Yatakaniwa unaposoma Yasin na utakapofika aya kama hiyo ambayo kwamba imeishia na mubin, uwe ni mwenye kusoma alam nashrah laka sadrak ama suratu sharhi mara 10. Utakapofika mubin, aya ambayo kwamba imeishia na mubin, Utakuwa ni mwenye kusimama hapo na kusoma suratu Sharhi mara 10. Kisha utaendelea tena, utakapofika aya ya pili ambapo kwamba imeishia na Mubin, utakuwa ni mwenye kusimama na kusoma suratu Sharhi mara 10. Hivyo hivyo mpaka aya 7 ambazo kwamba zimeishia na Mubin. Baada ya hapo utamalizia Yasini yako mpaka mwisho. Basi bila shaka utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kumaliza sura kama hiyo. Sura kama hii ni tiba kwa wale ambao kwamba wamekaa na uchawi katika miili yao miaka mingi au toka walipozaliwa. Utakapomaliza kusoma sura kama hii kwa mpangilio huu tuliotaja, basi utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile sura hii ni ilaji ama ni pozo wa maradhi mengi. Maradhi mengi pozo lake utapata katika sura kama hii. Natakaniwa uchukue chombo, kisha baada ya hapo uweke maji ndani yake. Maji kama yale uchanganye na chumvi, kisha usome suratu Yasin mara 7. Uchukue chombo uweke maji ndani yake, maji kama yale uchanganye na chumvi, kisha usome suratu Yasin mara 7. Utakapofika aya 58, aya salamun qawla min rabbir rahim, sura kama hiyo, aya kama hiyo watakaniwa irudie mara 7. Utasoma suratu Yasin mara 7. Kila ukisoma suratu Yasin ukifika katika aya hii salamu qawlan min rabbir rahim, aya kama hii watakaniwa irudie mara 7. Kisha utasoma tena mara pili suratu Yasin, ukifika salamu qawlan min rabbir rahim utarudia mara 7. Vile vile utaendelea kusoma suratu Yasin mara ya tatu, ukifika salamu qawlan min rabbir rahim utakuwa ni mwenye kurudia mara 7, na vile vile mara 4 mpaka mara 7. Kila ukifika salamu qawlan min rabbir rahim utakuwa ni mwenye kurudia mara 7. Utakapofanya hivyo, ushamaliza kufanya hivyo mpaka mwisho, yale maji yatakaniwa uwe ni mwenye kunywa asubuhi na mchana na jioni katika masiku 7. Ndani ya masiku 7 maji kama yale yatakaniwa unywe asubuhi na mchana na jioni. Basi baada ya kufanya hivyo utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu, utaona maajabu makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utendakazi wake, na utakuwa ni mwenye kupata shifa ama ni mwenye kupata ilaji kutokamana na maradhi ambayo kwamba yamekukumba miaka mingi au muda mrefu. Hizi ni baadhi ya siri ambazo kwamba zinapatikaniwa katika suratu Yasin. Inshallah kipindi kitakachofuata tutakuwa wenye kuendelea na kuelezea faida ama siri zinazopatikaniwa ndani ya sura kama hii tukufu. Mpaka hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una hasana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.